Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2020. Natumaini mzima na buheri wa afya njema. Karibu katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi katika Jahara sehemu ya kwanza, ambapo ikiwa Tanzania tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani tarehe 28 siku ya Jumatano. Mpaka hivi sasa tukihesabu siku 4, siku ya tano ndio siku yenyewe ambapo Watanzania wataenda kutumia haki yao ya msingi kumchagua kiongozi bora atakayeongoza taifa letu la Tanzania kwa kipindi cha miaka 5. Kwa kutambua umuhimu wa siku ya uchaguzi, tumeona kuna haja ya kukutana na wenyewe wanaohusika na uchaguzi, yani tume ya uchaguzi, ambapo leo hii nipo na Monica Mnanka, mkurugenzi msaidizi elimu ya mpiga kura, ambapo mtaenda kusikia mambo mbalimbali hasa kuhusiana kwa jinsi gani elimu imeweza kuwafikia wananchi ambao wanajiandaa na kwenda kutumia haki yao ya msingi kumchagua kiongozi. Karibu sana studio.
Asante, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante. Leo hii tunapozungumza hivi sasa tunahesabu siku. Ilikuwa ni miezi, lakini sasa hivi imebaki ni siku. Nazungumza siku 4. Siku ya tano ndiyo siku ambao Watanzania wanaenda katika kumchagua viongozi wote watatu, rais, wa bunge, lakini bila kusahau diwani.
Nashukuru.
Elimu ni kwa jinsi gani sasa mpaka hivi sasa baadhi wengine wanakuambia hawajapata elimu, kwa jinsi gani imeweza kufikisha elimu kwa mpiga kura mwenyewe ambao anajiandaa kuja kutumia haki ya msingi pamoja na sheria, taratibu na kanuni ambazo wanapaswa kuzifuata siku ya uchaguzi?
Ndugu mtangazaji, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetumia mbinu mbalimbali kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba mpiga kura anapata kufahamu sheria, taratibu na kanuni ambazo zinasimamia uchaguzi ili huyu mpiga kura awe katika nafasi nzuri ya kuweza kushiriki katika uchaguzi, kwa sababu tunaamini kwamba mpiga kura akiwa na ufahamu mzuri kuhusu masuala ya uchaguzi ataweza kujiamini na kushiriki vyema katika masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo Tume ya Taifa ilianza kutumia, kwanza tumetumia mikutano mbalimbali ambayo ni ya wadau, tukiamini kwamba tukikutana na baadhi ya makundi katika jamii kwa kupitia makundi yale tunaweza tukawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilianza kukutana na makundi mbalimbali katika jamii, imekutana na viongozi wa dini ambao wamekuwa katika ngazi, kwa sababu mikutano hii ilikuwa kwa ngazi ya kitaifa, alafu tena tukaanza kwenda kwa kila mikoa na kukutana na makundi hayo hayo katika jamii. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kupitia makundi hayo elimu hii imeweza kufika. Tulikutana na viongozi wa dini, tukakutana na wawakilishi wa watu wenye ulemavu, tumekutana na wahariri wa vyombo vya habari, tukakutana na waandishi wa habari wa redio na television, na pia tulikutana na wale waandishi wa habari ambao wanatoa huduma ya mitandaoni. Kwa hiyo hawa tunawaita wale mabloggers au TV online ambao tuweza kukutana nao. Pia tuliweza kukutana na makundi ya vijana na makundi ya wanawake. Hawa makundi yaliweza kueleza taratibu na sheria na pia kueleza maandalizi sasa ya uchaguzi na kujaribu kuambia wajibu wao katika kutekeleza hili jukumu muhimu ambalo liko mbele yetu. Kwa hiyo makundi haya yaliweza kupata elimu ya mpiga kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi pia imetumia makusanyiko ya watu. Tumekuwa tukienda katika makusanyiko ya watu. Kwanza tumeshiriki katika maonyesho ya Nane Nane yalikuwa yanafanyika Dodoma na Morogoro, ambapo tuliweza kukutana na wapiga kura ana kwa ana. Wapiga kura hawa waliweza kupata nafasi au fursa nzuri ya kuweza kuona hata vifaa vile vya uchaguzi. Tunapozungumzia kituturi, mtu mwingine anasema kituturi ni nini, lakini tunamuonyesha sasa kwenye banda. Hichi ndio kituturi na utapiga, utakuwa katika nafasi hii ukipiga kura yako. Tunamuonyesha haya ndio masanduku. Tunachomaanisha kwamba sanduku lenye mfuniko wa bluu ni kwa ajili ya rais, ndio hili. Tunapomaanisha kwamba sanduku lenye mfuniko mweusi kwa ajili ya mbunge ndio hii, na unadumbukiza hivi. Kwa hiyo wananchi waliweza kupata fursa ya kuweza kupata elimu ya mpiga kura, na pia waliweza kupata fursa ya kuuliza maswali na kutoa maoni yao mbalimbali, wakiamini kwamba maoni hayo yakizingatiwa basi tunaweza tukaboresha chaguzi zetu. Na Pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliweza kutumia gari lake la matangazo ambapo tuliweza kuzunguka katika mikoa mbalimbali nchini na tulikuwa tukikutana na wananchi katika magulio, sehemu yoyote yenye mkusanyiko tulikuwa tukienda na gari letu na tunatoa elimu ya mpiga kura na wananchi wanapata fursa ya kuweza kuuliza maswali yake. Tuliweza kufika katika mikoa ya Dodoma, mikoa ya Singida, Simiyu, Shinyanga, Geita na Mwanza ambao tuliweza kukutana nao. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeendelea pia kutumia matangazo mbalimbali kuweza kuwakumbusha wananchi, kwa sababu elimu ya mpiga kura pia ni kutoa taarifa kwamba ni wapi huyu mpiga kura atapiga kura yake, itakuwa siku gani, na tumeendelea kuwasisitiza wananchi kwamba kwa mwaka huu ni tarehe 28 mwezi wa 10 ambayo ni siku ya Jumatano, na siku hii ni siku ya mapumziko ya kitaifa, na kuhamasisha kwamba sasa tujitokeze tuende kupiga kura kuwachagua viongozi ambao tunawataka. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeendelea pia kutumia vyombo vya habari. Tumeweza kuzunguka katika vyombo vya habari vya kitaifa, tunaendelea kutoa elimu ya mpiga kura, na hata zile redio au runinga za jamii tumeweza kuzunguka, maafisa wetu wamezunguka katika mikoa mbalimbali na kwenda kutoa elimu ya mpiga kura kupitia redio za kijamii, tukiamini kwamba watu wengi wanapenda vya kwao na wanasikiliza redio za kijamii au kuangalia TV za maeneo yao. Kwa hiyo tumezunguka pia kutoa elimu ya mpiga kura. Pia kwa kushirikiana na wadau, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa vibali kwa asasi 245 kwa upande wa Tanzania bara na asasi 7 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Lengo ni kuhakikisha kwamba kule ambapo hatufiki kama tume, kwa sababu watumishi ni wachache. Kwa hiyo hizi asasi kwa sababu zinashughulika na makundi mbalimbali katika jamii zitaweza kufika katika jamii yetu na kuweza kutoa hii elimu ya mpiga kura, kwa sababu kwanza tuliweza kuwapitisha katika mwongozo wa elimu ya mpiga kura ili waweze kutoa elimu ile ambayo tunaitarajia na kumwezesha huyu mpiga kura sasa kuweza kutekeleza jukumu lake la msingi la kuchagua viongozi wake anaowataka akiwa na uelewa sahihi wa masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu hii na bado tunaendelea kutoa na hata kufikia makundi mbalimbali yale kama makundi ya wavuvi na wafugaji ambao mara nyingi hawaishi katika jamii, wanakuwa wamejitenga kutokana na aina ya shughuli zao. Kwa hiyo tumejitahidi kufika katika maeneo hayo. Na pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikaona kwamba kwa pale ambapo haifiki, kuna baadhi ambapo tumepeleka vipeperushi vya kuelezea kwa wale ambao wanajua kusoma elimu ya mpiga kura aweze kujua ni taratibu gani anapofika katika kituo, ni kitu gani anaweza akakutana nacho. Kwa mfano hasa kwa wale ambao ni wapya, tumeendelea kutoa elimu hii ya matangazo ikionyesha kwamba akifika katika kituo cha kupigia kura, pale nje atakutana na mlinzi na karani mwongozaji. Huyu karani mwongozaji atamsaidia kuangalia orodha ya wapiga kura na atamsaidia pia kuwasaidia kupanga mistari ili kuwa na utulivu na mpangilio mzuri katika kituo. Na akishafika ndani ya kituo atakutana pia na watu ambao ni wasimamizi wa uchaguzi ambao watamsaidia katika hatua mbalimbali. Atakutana na karani, atakutana na msimamizi msaidizi namba 1 ambaye yeye atachukua kadi yake na kuhakikisha kwamba yuko katika daftari la kudumu la wapiga kura katika kituo husika, na akishajihakikishia basi atasoma jina lake kwa sauti. Kwa hiyo akiona jina lake linasoma kwa sauti asiogope wala akaona kwamba ni jambo jipya. Hapana, ni utaratibu tu ili kuwapa fursa hawa mawakala wa vyama vya siasa ambao wako katika kituo cha kupigia kura kumtambua huyu mpiga kura kama ni wa eneo husika. Kwa hiyo na baada ya hapo huyu mpiga kura anatakiwa sasa ataenda kwa msimamizi wa kituo ambaye atampatia karatasi ile ya kupigia kura, na yeye ataweza kuenda katika kituturi, hichi kifaa ambacho kipo kinamwezesha yeye kupiga kura yake kwa siri. Atapiga kura yake kwa siri, na baada ya hapo ataelekea kwa msimamizi mwingine namba 2, msaidizi namba 2 ambaye yeye atamuelekeza wapi pa kudumbukiza kura zake, na baada ya hapo atampaka kile wino usiofutika katika kidole kile cha mkono wa kushoto, kile kidole kidogo. Na baada ya hapo huyu mpiga kura tunaendelea kumpa elimu kwamba akishamaliza kutekeleza majukumu yake ya kupiga kura anatakiwa awe nje ya kituo na akaendelea na shughuli zake, kwa sababu katika maeneo ya vituo hawatakiwi kuendelea kukaa baada ya kuwa wamepiga kura zao. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu hii Kwa namna zote. Tumeweka hata ukiangalia sasa hivi mabillboard katika njia kuu za majiji tumeweka, ambayo yanaonyesha hata taratibu, watu wajue hata zile rangi za masanduku tunavyokuwa tunaongea. Kwa hiyo tumeendelea kutoa, lengo ni kuhakikisha kwamba mpiga kura huyu anapata taarifa sahihi juu ya masuala ya uchaguzi ili kumwezesha kujiamini anapokuwa anashiriki katika hii michakato. Na hii tunaamini kwamba mtu akishajiamini tutapata wapiga kura wengi ambao wanajitokeza kwenda kupiga kura kwa viongozi ambao wanawataka.
Katika chaguzi za nyuma tumeshuhudia mambo mengi yaliweza kujitokeza, na mwaka huu umekuja na utaratibu mwingine ambayo kuna baadhi ya maeneo umeweza kutofautiana msimu uliopita. Labda sheria hasa zinasemaje? Imesema kwamba mtu akishapiga kura anapaswa kurudi nyumbani. Zamani tulikuwa tunasema kuna umbali fulani ambaye mtu baada ya kupiga kura anapaswa labda asimame baada ya labda hata kilomita ngapi. Lakini kwa nini safari hii imekuja kwamba mtu aende moja kwa moja nyumbani? Sheria inasema.
Ni taratibu tu za uchaguzi, kwa sababu katika kituo cha uchaguzi mpiga kura haruhusiwi kukaa maeneo ya kupigia kura, kwa sababu wengi wanakaa pale wakisema kwamba wanataka kulinda kura, lakini tunajua kwamba jukumu la kulinda maslahi ya mgombea na maslahi ya chama husika yamepewa yule wakala wa chama cha siasa, na ndio maana sheria inamtamka rasmi kwamba watakuwa wako pale kwa ajili ya kulinda maslahi, kwanza kuwatambua wale ambao ni wapiga kura kama ni wenyewe, alafu kulinda maslahi. Anakuwa anaangalia, ana fursa ya kuangalia michakato yote kuanzia kura zinapigwa, kuna mawakala katika hatua ya kuhesabu kura ambapo wanaruhusiwa kuwepo, na kuna hatua ya kujumuisha kura. Huyu wakala mpaka kutangaza kujumuisha kura mpaka kutangaza matokeo anakuwa yupo pale. Kwa hiyo yupo pale kwa ajili ya kulinda maslahi ya chama husika na mgombea. Kwa hiyo ndio maana sheria zinasema taratibu kwamba ukishamaliza kupiga kura yako uondoke eneo la kupiga kura na usiendelee kukaa pale, kwa sababu kwanza, ndugu mtangazaji, ukiona mtu akiendelea pale, amekuja kila kituo kina watu 500, yani kisizidi watu 500. So kila mtu akitaka kuja kulinda maslahi pale, sasa kituo kitakuwa kina fujo sana na kitakuwa hakiwezi kuvumilika. Na watu wa kulinda pia, ulinzi na usalama umewekwa pale kisheria. Kuna mlinzi wa kituo ambaye analinda na ndio jukumu lake. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kuaswa kwamba ni bora ukishamaliza kupiga kura yako uondoke ukaendelee na shughuli zako na usubiri, kwa sababu baadaye matangazo haya matokeo yatabandikwa katika vituo husika na utaweza kwenda kwa uhuru tu na kuangalia nani ameshinda, nani ambaye amepata kura nyingi.
Sasa ukiangalia kuna baadhi ya watu ambaye walijiandikisha toka 2015 lakini hawakwenda kuhakiki taarifa zao. Je, huyo mtu ambaye hajahakiki taarifa zake ataruhusiwa kufanya uchaguzi ama hana sifa ya kuwa miongoni mwa watu ambao wataenda kuchagua viongozi?
Okay. Mpiga kura kama alijiandikisha 2015 na kama yumo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, yeye anaruhusiwa kwenda kupiga kura yake katika kituo ambacho amejiandikishia, kwa sababu ndimo taarifa zake zitakuwepo. Na huyu mpiga kura hata kama hakuhakiki, lakini ana kadi yake ya mpiga kura au ana vitambulisho vile mbadala ambavyo vimeweza kuruhusiwa kama pasi ya kusafiria au leseni au kile kitambulisho cha NIDA, basi anaweza akasogea katika kituo chake cha alichojiandikishia na kuweza kupiga kura yake. Kwa hiyo anaruhusiwa tu hata kama amejiandikisha, kwa sababu kwenye daftari la kudumu la wapiga kura wapo wapiga kura ambao wamejiandikisha 2015, wapo ambao wamejiandikisha 2019 na ambao pia wameboresha taarifa zao. Nilikuwa niko eneo fulani lakini nikahama kutokana na shughuli zangu za biashara au za kikazi, na nikaamua kuboresha katika eneo jipya taarifa zangu na nimo kwenye daftari. Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo kama amejiandikisha 2015 hakupata fursa ya kwenda kuhakiki na ana kadi yake ya mpiga kura, aende katika kituo alichojiandikishia na jina lake litakuwa.
Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama unaungana nasi, hii ni Mlimani Leo Asubuhi, JAHARA sehemu ya kwanza, ambapo nipo na Monica Mnanka, mkurugenzi msaidizi wa elimu kwa mpiga kura, na mada kubwa tunaangazia kuhusiana na namna ambavyo mwananchi ameweza kufikiwa na elimu, jinsi gani anajiandaa kwenda hasa kutumia haki yao ya msingi kumchagua kiongozi bora, rais wa bunge, bila kusahau madiwani, ambapo tarehe 28 sio mbali, bado siku 4, siku ya 5, basi kila mtu anaenda kutimiza wajibu wa kwenda kumchagua kiongozi bora. Sasa nikirejea kwako bado, Wananchi niseme hususan wa Tanzania wengine wanatamani kutambua kwamba aidha alijiandikisha mkoa wa Morogoro, amekuja Dar es Salaam, lakini siku ya uchaguzi hakubahatika kupata pesa kusafiri kwenda Morogoro. Je, huyo mtu anaruhusiwa kumpigia akiwa angalau na kitambulisho hata rais?
Hapana. Kwa wapiga kura wa kawaida hawaruhusiwi kupiga kura ya rais kama hayuko kwenye kituo cha alichojiandikishia, kwa sababu sheria zinasema kwamba mpiga kura atapiga kura yake katika kituo ambacho amejiandikishia, na kile kituo kwa sababu ndio kuna taarifa zake. Tunaona kwamba kila kituo kina taarifa za wapiga kura katika kituo husika, na ndio maana unaona akifika pale anatoa kadi yake kwa yule msimamizi wa msaidizi namba 1, anaweza kumwangalia sasa kwenye orodha yumo, ili kwamba kuondoa ile kwamba inawezekana kuna mtu amepiga kura hastahili, kwa sababu kama ukienda kwenye kituo ambacho hujajiandikishia hutakuta taarifa zako. Kwa hiyo mpiga kura wa kawaida anapaswa aende katika kituo ambacho amejiandikishia au alichoboresha taarifa zake kutokana na kwamba amehama na akaamua kuhamisha taarifa zake na kuziboresha katika eneo ambalo angependa kwamba anaweza kupiga. Kwa hiyo ila kuna makundi maalum ambayo yanaweza kupiga kura mbali na kituo alichojiandikishia, lakini awe katika eneo husika. Kwa mfano, wapo makundi ya mawakala wa vyama vya siasa, mgombea wa nafasi yoyote, na pia kwa wale wasimamizi wa vituo wenyewe wanakuwa na kibali maalum, wanajaza fomu maalum ambayo inawaonyesha kwamba watapigia kura katika kituo ambacho hawajajiandikishia. Na ndio maana hata vyama vya siasa tuliendelea kuwasisitiza kwamba wahakikishe kwamba mawakala wanaowaweka wanawaweka katika, wahakikisha ni wanatoka maeneo husika, yani katika mfano kama ni kata husika, ili yule wakala aweze kupata fursa ya kumpigia diwani wake, mbunge wake na rais, kwa sababu hata kama ni wakala lakini yuko katika mbali na eneo husika, hataweza kupiga kura ya, kama yuko nje ya kata yake hataweza kupiga kura ya huyu diwani, na kama yuko nje ya jimbo lake hawezi kupiga hii kura ya mbunge. Kwa hiyo ndio maana tunazidi kusisitiza kwamba ni bora hata vyama vya siasa wanapoweka mawakala wao waangalie waweze kuwaweka wale ambao wanatoka katika maeneo husika, ili waweze nao kupata fursa ya kuwachagua viongozi ambao wanawataka.
Tunaona pasi za kusafiria, leseni pamoja na kitambulisho cha NIDA bila shaka vinatumika katika uchaguzi. Labda utaratibu gani mmeweza kuweka hasa kwa watu ambao watatumia vitambulisho hivi tofauti na kitambulisho cha mpiga kura ambacho tumezoea kutumika siku zote? Utaratibu gani mmeweka kwa hawa watu wenye vitambulisho mbadala?
Utaratibu utatumika yeye kwa sababu anakuwa hana ile kadi ya mpiga kura. Atakachofika ni kuhakikisha kwamba kabla hajaenda ahakikishe kwamba taarifa ambazo ziko katika kile kitambulisho, kama ni cha NIDA, kama ni leseni au kama ni pasi ya kusafiria, majina yawe yanafanana na yale majina ambayo yako kwenye daftari la kudumu wapiga kura, kwa sababu kama hayafanani hataweza kuruhusiwa kupiga kura.
Swali jingine, anaweza mtu labda akawa na kitambulisho cha upiga kura lakini akasema hana na akaja akasema ana leseni. Sasa labda amuoni kama kuna mtu anaweza akaja akapiga kura mara mbili, ama utaratibu gani kwamba anaweza akawa na kitambulisho lakini kwamba baada ya kuja kupiga kura, maana kwamba huyu anakuja kuhesabika. Wapo wengine wanaweza kawa wajanja wajanja, anaweza akatumia kitambulisho hiki lakini pia akatumia kitambulisho cha taifa.
Utaratibu uko vizuri kabisa ndugu mtangazaji, kwa sababu anapoenda kupiga kura, akifika pale kwa msimamizi, namuongelea sana huyu msimamizi msaidizi namba 1 ambaye ndio anashughulika sana na maeneo hili la utambulisho. Akishafika pale, akishamkabidhi ile kadi yake ya mpiga kura, ataiangalia na kuangalia kama yuko kwenye orodha, na kama atajiridhisha baada ya kuwa amesoma kwa sauti, atatakiwa sasa kutiki alama ya vema na kumruhusu sasa huyu mtu aende kupiga kura. Kwa hiyo kwanza hawezi kupiga kura mara mbili, kwa sababu tayari akija hapa tunaangalia ni ile namba ya kitambulisho ya mpiga kura itakuwa iko pale, itaainisha katika ile daftari la kudumu la mpiga kura, itakuwa imepiga tiki. Alafu utambulisho mwingine ambao utapelekea kwamba huyu mpiga kura asiweze kufanya udanganyifu, tunaweka wino usiofutika katika kidole chake cha mkono wa kushoto, kile kidole kidogo. Kwa hiyo ule wino haufutiki kwa siku moja, yule hata ufanye vipi hauwezi kufutika. Kwa hiyo yule mpiga kura akienda popote atajulikana tayari ameshakupiga kura yake. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zimewekwa kuweza kupunguza hizo changamoto.
Ni taratibu ambazo zimeweka kwa ajili ya kupunguza changamoto. Ni kauli yake Monica Mnanka, mkurugenzi msaidizi wa elimu ya mpiga kura, ambapo bila shaka mpaka hivi sasa tunapoongea, Watanzania mnayetufuatilia hivi sasa mnaendelea kupata elimu nini mnapaswa hasa kuzingatia wakati mnaenda kutumia haki yenu ya msingi kumchagua kiongozi ambaye mnajua huyu ndio atakayeleta maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Na nikirejea moja kwa moja, miaka yote pia waandishi kumekuwa na changamoto namna ya kuripoti habari za uchaguzi, na mwaka huu umeanza kwa kuwapa semina waandishi wa habari, kwa sababu mnaamini ndio muhimili wa nne tukiachana na mahakama, serikali pamoja na bunge, kwamba mwandishi ni muhimili wa nne. Sasa baada ya kuwapatia hiyo semina, utaratibu siku ya uchaguzi kwa mwandishi wa habari ukoje? Je, maeneo yake anapaswa kuishia wapi?
Hawa waandishi wa habari watatakiwa kwanza tumeweka utaratibu wa kuwatambua katika vituo. Kwa hiyo sio kila mwandishi, kwa sababu tunaamini kwamba Tanzania kuna utaratibu mahususi wa kuwatambua waandishi wa habari. Mwandishi wa habari ni yule ambaye yuko kiprofessional na ana press card. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuanza kuwatambua. Tulianza kuwaomba majina ya waandishi ambao wataweza kuripoti taarifa za chaguzi kwa vyombo vyote Tanzania nzima, kwamba kama wewe unaamini kwamba unao waandishi Tanzania nzima, tuletee majina yao yote, na sisi tukafuata utaratibu, kwa sababu tukapeleka maelezo ambayo ni taasisi ambayo inashughulika na masuala hayo kuweza kuangalia hao waandishi kama wana qualify. Kwa hiyo baada ya hapo wakaturejeshea kwamba hawa ni waandishi kweli na wako katika vyombo vya habari husika, na sisi tukaandaa vitambulisho. Kwa hiyo watakuwa na vitambulisho ambavyo wanakuwa navyo, na ataruhusiwa kuingia katika eneo lolote la kituo cha katika kituo cha kupigia kura, kwa sababu jukumu lake, inawezekana kuna wale ambao wanakuwa wanachukua picha kwa ajili ya kumbukumbu, wanaruhusiwa. Kwa hiyo ataruhusiwa kuingia katika kituo na kuweza kutoa taarifa ya matukio ambayo yanaendelea, lakini wenyewe katika masuala ya watatoa zile takwimu kama zilivyo, kwamba kama huyu amepata hizi idadi ya wapiga kura wamempigia ni hawa, na ataweza kutoa taarifa kama zilivyo na si kuongezea mambo yake. Oh, mimi kwa jinsi ninavyoona fulani anaweza akashinda, kwa jinsi ninavyoona, si kutoa maoni yako, ni kutoa taarifa ya kile ambacho unakiona kinaendelea.
Umesema kwamba mwandishi ataruhusiwa katika kituo cha kufika kuingia. Sijajua maana kuingia mpaka ndani ya kituo, maana hiyo sehemu nyingine anaweza kajua labda amefika akaishia nje ya kituo kuangalia namna watu wakiwa wanaenda katika sehemu ya kupiga kura. Anaruhusiwa kuingia mle mle ndani kabisa kuona wakala wanasimamia kazi, watu wa vituo, kwamba kuangalia shughuli nzima inayoendelea mle ndani.
Yeah, anaruhusiwa kuingia katika kituo cha kupigia kura. Kwa hiyo anaruhusiwa kuingia, na kama kuna wengine wanakuwa wanachukua matukio, kwa hiyo inaruhusiwa, lakini si kuhoji kule ndani. Sasa wakala yupo anaendelea na shughuli na taratibu yake, unaanza kumhoji. Tunaweka mipaka sisi waandishi, tunajua kwamba sasa huyu msimamizi yuko kule anashughulika na kumpatia huyu mpiga kura karatasi, alafu wewe ndo unachukua muda wake kwa ajili ya kumhoji, kwa sababu tunajua kwamba tuna masaa machache na watu ni wengi. Kwa hiyo ni ule muda utashi wa mwandishi kufika kule na kuweza kuchukua taarifa anazochukua na kuweza kuondoka katika kituo, na si kwamba hatutegemei kwamba atakuwa muda wote yuko katika kituo kimoja, kwa sababu atakuwa anazungukia vituo mbalimbali na kupata zile taarifa ambazo ni za uchaguzi ambazo wananchi wanapaswa kuzifahamu kwamba okay, at least watu wameonyesha kuitikia, kwa sababu ndo taarifa wameitikia, ataonyesha pale. Kama ni picha tutaona wanapiga picha zinakuwa zinaendelea, kama ni video ataonyesha, lakini si kwa ajili ya kuendelea kusitisha au kuchelewesha shughuli za kituo husika.
Umezungumzia kuhusiana na waandishi wamepewa semina namna atakavyoenda kuripoti habari za uchaguzi, na si Watanzania wote waandishi wa habari ambaye labda wameweza kuipata elimu. Sasa kwa mtu ambaye hajapata elimu, kwa mwandishi wa habari itakuwaje?
Waandishi wa habari kwanza tulianza kukutana nao kwa kitaifa kama nilivyokuambia, na tuliweza kuongea nao na tuliweza kuwapatia mafunzo mbalimbali, na sisi tuna wadau mbalimbali ambao kama TCRA pia na wenyewe waliweza kualika. Tulitoa mada zetu za uchaguzi na TCRA kwa ajili ya kuwawezesha, kuwakumbusha zile taratibu za utangazaji. Walikuwepo, ni mmoja wa wadau ambao walikuwepo katika hiyo mikutano na waliweza kuongea nao. Na hatukuishia tu ngazi ya kitaifa. Ndugu mtangazaji, kama nilivyokueleza mwanzo, tuliweza kuenda katika mikoa.
Na katika mikoa, kila mkoa tuliweza kualika hayo makundi na yaweza kufika na kupata elimu husika. Kwa hiyo tunaamini kwamba elimu imewafikia waandishi wengi wa habari. Labda ambao watakuwa wamekosa ni wachache ambao hawakufika kwenye ile mock election kuangalia sasa uchaguzi wa mfano, kwa sababu kama unavyojua kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza tuliweza kuwa na mock election ambayo waandishi wa habari sasa waliweza kufika na kuweza kusimamia uchaguzi. Tuliweza kupata kati miongoni mwa waandishi wa habari mkurugenzi wa uchaguzi, mwenyekiti wa tume, wajumbe wale wa tume, wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo na wasimamizi wa vituo, walikuwa ni wao wenyewe. Kwa hiyo walienda katika zile taratibu zote baada ya kuwa tumewafundisha. Kwa hiyo wakaenda wakaanza kupiga kura, wakahesabu kura wenyewe, wakaendelea kufuata zile taratibu, wakajumuisha kura na mwisho wakatangaza matokeo. Nao wakaona ule mchakato mzima unavyofanyika kwa vitendo wao wenyewe. Sasa sisi tulikuwa watazamaji, tulikuwa tunaangalia, aha, kwa hiyo wanafanya hivi, wanafanya hivi, na tuliweza kuona hata matukio ya mpaka matukio mengine ambayo sio ya kawaida ambayo yaliweza kufanyika pale kama yanavyofanyika katika jamii ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba elimu hii kwa wale ambao hawakupata fursa ya kufika physically waliweza kupata kupitia vyombo vya habari, kwa sababu tukio lile pia liliweza kurushwa katika vyombo mbalimbali, na bado kuna clip ambazo zinaendelea kuonyesha ule mchakato jinsi gani waandishi waliweza kushiriki na zile taratibu za uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba elimu hii kwa mwanahabari, kwa sababu yeye muda wote anatafuta habari, atakuwa amefikiwa na hii elimu.
Miaka yote tumeshuhudia watu ambao wamekuwa wakihudhuria katika vituo vya kupiga kura ni wakina mama na watu kidogo wazee. Vijana kumekuwa hakuna mwitikio mkubwa. Namna ambayo mlivyoweza kufikisha elimu mwaka huu, mnatarajia nini hasa kutoka kwa vijana ambao wamekuwa siku zote ni watu wa mwisho kwenda katika vituo vya kupigia kura, hawajitokezi na maanisha?
Ya, ni kweli vijana ni kundi mojawapo ambalo tuliweza kuliangalia kwa sababu kwanza vijana unakuta kwa sababu hawana ule uelewa wa kutosha kuhusu masuala ya uchaguzi. Wengi wanakuwa ni kati ya miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo wengi unakuta wako katika yale makundi ndio kwanza anaanza kupiga kura kwa mara ya kwanza, hata kama ni mara ya pili, lakini hana uzoefu na masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo tuliamua kuweka nguvu katika hili eneo. Kwanza kukutana nao kama nilivyokuwa nimesema, tulikutana nao wawakilishi wao katika ngazi ya kitaifa na pia katika ngazi ya mikoa na tukazungumza nao. Pili, tulihakikisha kwamba zile asasi ambazo zinatoa elimu ya mpiga kura, tuliweza kupatia asasi nyingi ambazo zinashughulika na makundi ya vijana, na tumeendelea kuona kutokana na taarifa ambazo wanatutumia, tunaendelea kuona wakitumia matamasha sana sana katika makusanyiko ya mipira, wakitoa elimu hii ya mpiga kura. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya kuwa wamepata hii elimu, tunaamini kwamba watajitokeza kwa wingi kwa sababu watakuwa wamefahamu taratibu za uchaguzi, na hiyo itaweza kuwapa kujiamini sasa na kushiriki katika uchaguzi wa mwaka huu.
Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa jahara hii sehemu ya kwanza, unaambia nini hasa Watanzania tukiwa tumesalia na siku 4, siku ya 5 ndio siku yenyewe mahususi katika uchaguzi?
Watanzania na natoa wito kuweza kushiriki katika uchaguzi, kila mmoja kwa nafasi yake atumie haki yake ya kikatiba ya kuweza kuchagua viongozi ambao anawataka, kwa sababu ukichagua viongozi ambao unawataka utaweza kupata kile ambacho kitakusaidia katika jamii, kwa sababu tunaamini kwamba kura yako ni sauti yako. Usipoenda kupiga kura katika kuwachagua viongozi wako, utakuwa umeizima sauti yako miaka yote mitano, hamna wa kukusemea, hauna diwani wa kukusemea maendeleo ya kata yako, hauna mbunge wa kusemea maendeleo ya jimbo lako, na huna rais wa kukusemea, japokuwa atakuwa yupo kule, lakini hukumchagua na wala hukwenda kufanya maamuzi kuweza kumchagua, utakuwa umezima sauti yako. Kwa sababu mimi naamini Tume ya Taifa ya Uchaguzi tumeweza kutekeleza jukumu letu la kumwezesha kila Mtanzania kuweza kushiriki katika uchaguzi huu. Hata walemavu tumetoa fursa kwamba wasiweze kupanga foleni, waweze kufika katika vituo na kuweza kwenda kupiga kura yao. Wanawake wajawazito na wenyewe wamepewa vipaumbele, hawatapanga mstari. Wamama wenye watoto wachanga ambao wataenda nao vituoni, watu wazima ambao ni wazee na wagonjwa watapewa vipaumbele. Na hata walemavu sasa ambao wanasema mimi siwezi kwenda kupiga kura kwa sababu kwanza sitaweza kupiga kura, tumeruhusu usaidizi waweze kwenda kupiga kura ya katika vituo, na wataenda na wasaidizi wanao waamini, na kuna vifaa ambavyo vinawawezesha kama tactile ballot Folder ambayo ni jalada maalum kwa watu ambao wanajua kusoma maandishi ya nukta nundu, wataweza kutumia hiyo kumchagua rais wao, na pia kitutuli ambacho kinawasaidia wale walemavu wa miguu au mtu ambaye ana ulemavu ambao ni mfupi, kitutuli kikigeuzwa, yeye ataweza kupiga kura yake akiwa amekaa na bila kuwa na usumbufu wowote. Kwa hiyo mazingira ni wezeshi, na tunatoa wito kwamba wananchi waweze kujitokeza kwenda kuchagua viongozi wanaowataka, na kwa sababu ni siku ambayo ni ya mapumziko, kwa hiyo wote tujitokeze kwa nguvu zote tukachague viongozi tunawataka.
Labda kitu kingine ambacho Mtanzania angependa kufahamu, vituo vinafunguliwa rasmi saa ngapi na zoezi la kupiga kura litakoma majira saa ngapi?
Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 asubuhi kwa kila vituo. Kwa hiyo unaruhusiwa kufika pale na kupiga kura yako, na vitafungwa saa 10. Na mtu yeyote ambaye amefika kabla ya saa 10 ataendelea kupiga kura yake mpaka wale wote ambao wamefika kabla ya saa 10 wataisha katika kituo kile ambacho amefika kabla ya saa 10. Kwa hiyo wananchi wasiwe na hofu, ulinzi umeimarishwa, kutakuwa na walinzi katika vituo, watendaji wanaendelea kupata mafunzo, mafunzo yameanza jana, watendaji wa vituo wanaendelea kupata mafunzo. Jana wamepata wakalani maongozaji wameweza kupewa mafunzo. Leo tunaendelea na wasimamizi wa vituo na wasimamizi wasaidizi ambao wanaendelea kupata mafunzo. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, kuna watu ambao watawapokea na kuwahudumia kadri ambavyo watawawezesha waweze kutumia haki zao za msingi kuchagua viongozi ambao wanawataka.
Bila shaka umeshaweza kupata elimu ya kutosha namna gani unaweza kuelekea katika uchaguzi utakaoenda kufanyika siku ya Jumatano ya tarehe 28, ambapo Monica Mnanka umeweza kumsikia huyu mkurugenzi msaidizi wa elimu kwa mpiga kura, ambao tuangia mwanzo mpaka tunafika tamati umeweza kusikia ni nini ambacho mwananchi unayejiandaa kwenda katika uchaguzi unapaswa kuzingatia nini, sheria, taratibu na kanuni kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Bila shaka umeendelea kuzipata, na leo hii pia umeweza kumsikia Monica huyu mkurugenzi msaidizi ambaye ameendelea kutoa elimu kwenu wa Tanzania wananchi, ambayo mnajiandaa na zoezi la kwenda kumchagua kiongozi bora ambaye atakayeongoza taifa letu la Tanzania kwa miaka 5. Na kufika hapo tunafika tamati katika Jahara sehemu ya kwanza. Hivi punde nitarejea kwa upande wa Jahara sehemu ya pili, ambapo pia tutakuwa na zungumzia mada ambayo inahusiana na mchezo wa kabadi. Kufika hapo ndio tamati ya Jahara sehemu ya kwanza.